Nakusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Napenda nikutie moyo kitu kimoja jioni hii. Naitwa mchungaji na mwinjilisti Mussa Sheka kutoka Tabora. Ni kapteni katika jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha Mizinga. Namshukuru Mungu, maisha yangu ameyaokoa kutoka dhambini. Mimi kifupi tu ni kwamba watu wanaonifahamu mimi wote wakinionaga mimi, wote wanaonifahamu mimi wakinionaga, wengi wao wanalia machozi kulingana na maisha niliyopitia, familia niliyotoka. Mimi nimekuwa houseboy nyumba 8. Nimekaa Dar es Salaam, nimefanya kazi ndani kwa watu. Nimeshawahi kuajiliwa kupikia mbwa Dar es Salaam kwa mtu. Lakini pia Dar es Salaam niliwahi kupanga chumba nikauza mboga za majani mwaka mzima, natembeza matembele na mchicha. Wapendwa, niwaambie kitu kimoja. Wokovu ni baraka sana. Wokovu sio tu kusamehewa dhambi na kwenda mbinguni. Wokovu ni kama kifurushi unajiunga, ndani yake kina SMS, ndani yake kina dakika, ndani yake kina internet. Na wokovu ndivyo ulivyo. Wokovu ukiokoka, kuna kuponywa magonjwa, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, lakini pia kuna kusamehewa dhambi. Kwa kweli Mungu amenifikisha hapa, namshukuru Bwana. Nimeteseka sana, lakini leo Bwana ni mwema, ameniketisha na wakuu. Leo Mungu amenifikisha hapa nilipo, nasema ni Ebeneza. Sikutegemea kama ningenunua gari, sikutegemea kama ningejenga, sikutegemea kama ningepanda ndege. Leo napanda ndege. Maisha yote aliyebadilisha ni Yesu. Wote wanaonifahamu mimi, Dar es Salaam nikiendaga sehemu ambazo nifanya kazi ndani, wananishangaga sana. Musa, hivi ilikuwaje? Maana elimu yako la 7 tu, darasani ulikuwaga wa mwisho, nini kimetokea? Nawaambia Yesu Kristo Mnazareti. Nataka nikutie moyo mpendwa, najua unapitia maisha fulani, unapitia maisha magumu, songa mbele katika jina la Yesu. Ipo saa, ipo siku tu, ipo siku.